Ni zoezi la usafi likiwa linaendelea hapa maeneo ya kituo cha afya cha Likombe. Takriban vijana 50 wakiambatana na vijana wa UVCCM kutoka kata ya Ufukoni manispaa Mtwara Mikindani ambao wameungana siku hii ya leo kwa ajili ya kuweza kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya kituo cha afya cha Likombe kilichopo manispaa Mtwara Mikindani. Zoezi hili likiwa ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo yanafanywa na ndugu Musa Chiwaula. Leo hii wamekuja hapa kwa ajili ya kuweza kufanya usafi na kutembelea wodi ya mama na mtoto kwa ajili ya kuweza kutoa zawadi. Mimi naitwa Haruni William wa Manollo Media. Nikusii endelea kubaki nasi.
Kwa yote yaliyofanyika kuanzia zoezi la usafi mpaka ugawaji wa zawadi kwa kina mama ambao wamejifungua. Nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, lakini nikiwa kama mwenyekiti nilibeba dhamana ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ufukoni, nipende kushukuru sana mapokezi ya hospitali ya kata ya Likombe. Toka tumefika tunafikia tamati ya event hii hapa. Tusingefika hapa bila nguvu za kijana mwenzetu kutoka AFLII Center ambaye anaitwa Mr. Chiwaula pamoja na uongozi wake mzima wa AFLII Center. Nishukuru sana, nichukue fursa hii kuwapongeza AFLII Center kutulelea vijana wenye moyo wa dhati, kutulelea vijana wenye uzalendo. Kwa hiyo niombe ushirikiano kwa kila tutapokuwa tuna wahitaji, basi muonyeshe support.
Sisi kama AFLII tumekuja kumsaidia katika jambo lake la kusafisha mazingira katika hospitali ya Likombe hapa Mtwara. Hivyo kama mojawapo ya kazi ya kampuni ya AFLII kuhakikisha inakuwa pamoja na jamii nzima. Kwa hiyo na sisi tumewekeza nguvu zetu katika kusafisha mazingira ya hospitali ya Likombe ili kuweza kuweka sawa mazingira haya na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba nchi inakuwa nzuri, inakuwa safi kimazingira na inang'ara, yani Tanzania ambayo inameremeta kwa kweli.
Ni jambo la maana sana mlifanya hao vijana, kwa sababu ndo kada yetu, lakini pia iwe ni mfano kwa watu wengine. Hii limetokeza kwa sababu gani? Kuna njia mbili. Njia ya kwanza, Mwenyezi Mungu anataka iwe hivyo, lakini pia jamii iweze kusikia kwamba jumuiya yetu inakaa vizuri katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba siku zikitokeza watu mle tujalia, na siku zetu zijazo tuweze kushirikiana kwa siku lingine.
Mtazamaji wa Manollo Media, kama unavyoona, baada ya kufanya usafi sasa hivi wanaelekea kwenda kutoa msaada kwa wamama hawa ambao wamejifungua hapa maeneo ya kituo cha afya cha Likombe. Endelea kubaki na sisi ili tuweze kukupa update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea hapa maeneo ya hospitali ya Likombe.
Vijana wachache sana ambao wanaweza wakajiorganize kama hivi wakafikiria kuna watu wa muhimu sana wa kwenda kuwaona na kuwatembelea. Vivyo unapokuja kufanya swala la usafi eneo kama hili utakuwa umeisaidia jamii kubwa sana, sio ya mtu mmoja mmoja, ni jamii kubwa sana. Kwa hiyo binafsi nikiwa kama kiongozi wa hii wodi nawashukuru sana na nawaombea kwa kweli leo mmebahatika kutuletea sabuni, basi siku nyingine mkipata kikubwa zaidi mje muwatembelee wateja wetu, nao wanafarijika, kwa sababu mtu mwingine anaweza akatoka kweli, ametoka mbali huko Mtimbwilimbwi au ametoka sijui wapi, anafika hapa kweli ana hali mbaya ya uchumi. Kwa hata mkienda kumpa sabuni moja mbili vivyo inamsaidia kwa kweli. Kwanza Mama Samia kwa kweli anatufariji na anatupenda. Ametusaidia vitu vingi sana vya uzazi. Sana. Yaani hatuwezi kusema sasa hivi kwamba tuna shida sijui vitanda sijui nini nini. Hizo si shida kwetu, hazipo. Yaani zimeisha kabisa kwa utawala wake. Hatuna hizo shida. Kama atakuwa amezalia chini, mama amependa mwenyewe. Sio kwamba amezalia hakuna kitanda. Wao wenyewe wanazaa kwenye mabajaji, wanazaa kwenye makolo. Yaani hiyo ni uzembe wa mama mwenyewe, sio kwamba serikali imemnani. Yaani ni ile tabia tunasema ile tabia ya mtu. Anaamua mimi najisubiria. Anajisubiria, mwisho wa siku anazaa kwenye bajaji. Anajisubiria, anakuja amezaa kwenye kodo. Yes, sisi Likombe tuko friendly kabisa kuwapokea vijana wote wa kila taasisi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Naitwa Julieta Modesto Roberto. Mwanangu anaitwa Emilia Beatus Pascal. Nimefurahi na namshukuru Mungu, tuko wazima, tunaendelea vizuri. Tumefurahi pia kwa msaada Wa sabuni, tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Hadija Yusufu Mfaume Mkomba. Ninashukuru sana kwa msaada wenu. Mwenyezi Mungu ajalieni muendelee kwa moyo mmoja tu.
Kwa leo nimekuja hapa hospitali ya Likombe, nimeongozana na watu wengi mno. Kwanza niwashukuru kwa kuacha mambo yao mengi na kuja kunisupport. Hii sio mwisho, nitaendelea Mwenyezi Mungu akinijalia, panapo uhai naahidi nitafanya zaidi ya haya ninayoyafanya. Kuna kampuni ya AFLII Center inanisapoti kwa hatua, yani kila hatua moja ninavyopiga, support yao ni kubwa sana. Vijana wa CCM kata ya Ufukoni nao wananisapoti sana. Mama zangu ambao nashirikiana nao mtaani. Kwa hiyo ombi langu mimi kama kijana, nawaambia vijana wenzangu, kina mama ni msingi wetu sisi kama vijana. Thamani yao tunayo sisi midomoni mwao. Tunavyomheshimu mama, sisi kama vijana tutakuwa na baraka kubwa sana. Leo kama nilivyotangulia kusema, tumefanya usafi, tumetembelea wodi za kina mama kugawa sabuni. Hicho kitu ambacho ndio nimekipata kwa leo, lakini siku nyingine naweza kutengeneza kitu kingine tofauti na nilichofanya hapa. Na hii ni season yangu ya tatu, kwa hiyo bado season zinaendelea.
Umewasikiliza vijana lakini pia viongozi wa kituo hiki cha afya kutokea hapa maeneo ya Likombe wakiwa wanaeleza furaha yao juu ya hili tukio ambalo limefanyika siku hii ya leo katika maeneo haya ya kituo cha afya cha Likombe. Mpaka kufikia hapa sina la zaidi. Naitwa Haruni William wa Manollo Media. Nikusii endelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kulike, comment na kushare ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.